Wabarakatu, ndugu watazamaji wa Abuu Othman TV. Leo tumepata bahati ya kukutana na mzee wetu mashuhuri katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika Azam TV, na kwa wale watu wa zamani wakimsikia kwenye maredio katika maigizo, lakini pia na TV kwa kipindi hicho na masidi. Na leo tumepata bahati hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni, tumekutana naye mzee wetu huyu, na wengi wanamuona tu kwenye mitandao ya kijamii na Azam TV kwenye vingamuzi, lakini hawa kwa kiuhakika, na hata sisi tuliopo hapa hatumjui amezaliwa wapi na ni nani, majina yake asili na ni mtu wa wapi. Kwa hiyo kwa nafasi hii, kwa dakika chache tuipate taarifa yake kwa ufupi. Mzee, karibu.
Asante. Mimi naitwa Seif Hassan Suleimani, hilo ndo jina langu nilopewa na baba yangu na mama yangu.
Ndio.
Mimi nimezaliwa Msasani. Mama yangu ni mtu wa Msasani, lakini unajua Wazalamu wa kule. Ni baba yangu ametoka zake Lindi kaja hapa kamuoa mwanamke wa Dar es Salaam. Sisi tumezaliwa, mi watano kuzaliwa, lakini kuna wenzangu wa ndugu zangu na kaka zangu.
Sasa.
Kakaangu amebakia sasa hivi mmoja, lakini hao katika kuanzia ile 1, 2, 3, 4, mi watano.
Katika watano. Tatu, Sasa.
Kwa hiyo wale watatu wao wamefariki, dada yetu na kaka zangu wawili ambao nawafuata.
Sasa. Wawili.
Sasa hivi nimebakia na wadogo zangu tu ambao mimi wananifuata.
Sasa.
Mimi nimezaliwa mwaka 1962.
Sasa.
Jamhuri. Jamhuri. Na yule Jamhuri Kihwelo na mimi tumezaliwa miaka hiyo yani.
Jamhuri unamaanisha hospitali, unamaanisha nini?
No. Ni jamhuri yani miaka ile ya jamhuri inapata nchi yetu ya Tanzania. Kulikuwa na uhuru, baadaye ikapata jamhuri ya Tanzania.
Sasa. Sasa.
Jamhuri
Ya Tanzania.
Kwa hiyo ndo nilizaliwa miaka hiyo.
Sasa. Shukrani. Wapi ulisomea shule masomo?
Shule mimi nimesoma Msasani shehe. Nimesoma Msasani, sikupata bahati. Nikaenda kwenye mambo yangu ya ufundi, yani mambo ya ufundi haya. Baadaye unajua tena akili zikanijia za kwamba nifanye sanaa. Kwa hiyo nikaingia kwenye sanaa na watu walikuja kunichukua.
Wakati huo shule uliishia na ngapi kutoka kuanza mpaka la saba?
Saba, madarasa yetu ya nchi yetu saba. Kwa hiyo watu wakaja kunichukua wakaniambia Mzee Mbembe unaweza? Basi nikamwambia kama naweza twendeni.
Je, kwa wakati huo unachukuliwa kutoka masomoni kuishia darasa la saba na ukachukuliwa kwenda kwenye maigizo hayo, kwamba umetumia neno kwamba wakaja wakakuchukua kwamba mzee twende ukaigize. Je, kwa wakati huo kweli ulikuwa mzee?
Sio kwamba mzee alikuwa bado kijana basi kabisa.
Sasa.
Nilikuwa kijana ndo nimeanza anza barobaro kabisa bwana.
Maana wewe sema umefuatwa mzee twende kwenye
Yani nimetilia kwamba ule uzito, uzito kwamba bwana mimi fulani.
sawa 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 sawa. Au ndo uko kwenye maigizo?
Siko kwenye maigizo hapa. Hapa siko kwenye igizo hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona bwana, basi nikaenda kufanya kazi.
Sawa sawa.
Nilifanya kazi lakini tulifanya kazi kwa ufanisi kwa sababu mambo mengine yale kipindi cha kwanza alikuwa sijakusema. Naona ni kwamba sisi tumeenda kucheza hata ile siri ya mtungi, si unaona? Nimo mle.
Sawa sawa sawa.
Nimepiga mle na wazungu wale.
Sawa sawa.
Ile ilinipeleka mbali sana.
Sawa sawa.
Kuna nyingine Fatuma tucheza, nyingi nyingi tu tucheza Hukumu ya Tunu na Madam Lita yule na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Mtazamaji wa Abuu Othman TV, tumeweza leo kumfahamu kwa mapana kabisa mzee wetu Mbembe ambaye alikuwa twamuona anatuchekesha anatufurahisha, lakini tulikuwa hatujui asili yake, ametokea wapi.
Shukrani.
Lakini kutokana na nafasi haituruhusu tuishie hapa. Nadhani kwa wakati mwingine Mungu atupe umri, tukikutana naye tena tunaweza tukaeleza makubwa zaidi ya haya ambayo ametuelezea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.